Anaifungua mlango saizi nani?
Huyo huyo sijui anaenda wapi usiku.
Aende wapi? Anaenda kuwinda saizi. Mtoto wa kiume sasa usiku anaenda kama sio kuwinda.
Sasa anawinda nini? Si bora awinde kazi. Yaani yeye kazi yake kubwa ni kunengeneka na huyo kichenchede wake Mwamini.
Ka. Ila jamani, Amadi damu yake imelala. Yaani Amadi damu imelala, ka sio mtoto wa kiume.
Malezi ya mama yamemharibu.
Mtoto ajala sijui mboga mbakisheni mtoto, ndio yale matokeo yake.
Yaani we mama bwana. Sasa na wewe je, malezi ya nani amekuharibu?
We nani unaniuliza maswali hayo? Koma wewe. Shenzi nini wewe? Yaani wewe unatanua mdomo kuniuliza mimi? Bibie. Wewe kumbe una adabu eh? Shenzi wewe. Wewe usitafute uchungu kupitia mie. Zaa siku na wakati uliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Ukome. Maana nitakupiga ngumi la tumbo mtoto wako atokee huko. Shenzi wewe. Alafu utakavyosikia uchungu ndio utaona kumbe mama hastahili kujibiwa.
Jamani, Awazi kesho anakuja mchana.
We naye mbona una kielele? Wamesema wanakuja saa 10 mchana, hiyo vipi?
Bimwadawa, Bimwadawa.
Nani?
Msimbe hapa.
Mjumbe?
Ndiyo, samani, nimepita kukupa taarifa yale majina ya gafu kesho yatabandikwa ofisi ya serikali ya mtaa kwa uje uhakiki jina lako.
Alhamdulillah.
Ila humu ndani majina yametoka mawili tu, lako na la Kobisi.
Rudia. Rudia mjumbe.
Ila humu ndani majina yametoka mawili tu, lako na la Kobisi.
Alhamdulillah jamani, Mungu katuona mimi na kakaangu.
Basi utamwambia Kobisi, ila ufanye siri, mimi nakimbia.
Usijali kuhusu siri mjumbe. Wasalimie nyumbani. Yaani jamani, Mwenyezi Mungu ana namna ya kumpa mtu wake.
Jamani, hivi hiyo gafu ndio yetu kwa tunaandikisha pale uani majina au kuna nyingine?
Ndio hiyo hiyo.
Kwa hiyo sisi tuko tunasindikiza zetu kwenye utajiri, si ndio? Eh?
Mdogo wangu pale palikuwa na maswali. Yale maswali wewe hujajibu kwa ufasaha. Ndio maana imekuwa bahati sio yako.
Ufasaha gani dada? Eh? Maswali ya pale yalikuwa ya uongo. Kuna kipi pale cha ukweli tunaongea? Ah, si wapangaji? Eh? Dada kwenye hela unageuka roho wewe.
Jamani, hebu mfuteni povu kwanza. Mbona inamwagika sana? Eh? Kesho mimi naenda kusaini mapene. Taenda kumwambia kakaangu Kobisi twende huko tukapate mahera.